Naam, mpenzi mtazamaji wa Dollars TV, karibu tena kwenye meza yetu ya uchambuzi. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu, tafadhali tunakuomba sana usubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi zitakapowekwa. Sasa bana, kuna hii picha ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii, imekuwa inapostiwa mara kwa mara na vitu kama hivyo. Na watu wengi ambao wanaiposti hii picha ni wachambuzi wa mpira, watu wanao wadau wa soka, watu wanaojua mpira na vitu kama hivyo. Sababu kubwa ambayo imetajwa kwamba kwa nini hii picha inasambaa sana au watu wengi wanaiposti ni ile ya kusema za ndani sana. Inasemekana bwana Jonas Mkude amesaini kandarasi ya mwaka mmoja pale Young Africans Sports Club. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki pamoja na Jonas Mkude watakuwa ni teammate, yani watakuwa timu moja. Kwa hiyo hii ni picha ambayo ilipigwa muda mrefu kidogo, lakini kwa sasa ni kama washikaji ambao watakuwa wanachezea timu moja. That's why ikawa inafanya picha hii itrend. Kwa hiyo za ndani sana inasemekana kwamba Mwamba katia kandarasi ya mwaka mmoja kuitumikia Young Africans Sports Club, na inasemekana dili hili limechangiwa na ile pressure ya Simba na Yanga. Kwa hiyo mshikaji kaenda huku kwa sababu viongozi ni kama walikuwa wanataka kufanya jambo fulani hivi. Anyway, hayo ni ya ndani sana, pengine yakawa yana ukweli, lakini pengine ikawa tu ni maneno ya watu. Lakini kikubwa ambacho mimi nimekuletea ni kuhusiana na kutrendi kwa hii picha na taarifa ambazo zinadai kwamba Jonas Mkude ataelekea kule Young Africans Sports Club. Kwa hiyo watakuwa pamoja na Stephane Aziz Ki wakivaa jezi sawa. Kwa hiyo ni mwenzake, ni teammate hawa sasa. Na tuwakumbushe kidogo, Mkude ameitumikia Simba takriban miaka 13. Alitokea pale Simba Junior, akaja senior team na akacheza akacheza akacheza, akatoa mataji mengi sana pale Simba na hatimaye Simba Sports Club wakampa thank you, wakampa mkono wa kwaheri, licha ya mashabiki wengi sana kulalamika kwamba kiwango cha Jonas Mkude ni kinastahili kuendelea kubaki pale Simba Sports Club kwa sababu hakuna wachezaji wazawa ambao wana kitu ambao wanaweza wakaenda kuziba pengo lake pale Simba Sports Club. Kwa hiyo licha ya Jonas Mkude kutokuwa na kiwango kizuri, lakini kwa wachezaji wa ndani Jonas Mkude bado ana nafasi kubwa, bado ana nafasi kubwa ya kusalia pale Simba. Lakini ndio hivyo tena, Simba Sports Club washampa mkono wa kwaheri na mashabiki watabaki kulaumu na vitu kama hivyo. Lakini na yote kwa yote, Simba Sports Club, uongozi wa klabu umeshaamua kwamba thank you Jonas Mkude, na pengine akielekea huko Yanga basi itakuwa hivyo. Kwa hiyo haya ni machache ambayo tumeadukua kutoka mitandaoni, tumeadukua pia kutoka kwenye vyanzo ambavyo vinaaminika. Ebana, ulikuwa nami Star Uwezo na hii ni Dollars TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.